نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratu Al-An'am, darsa iliyopita tulisimama aya nambari 11, leo tunaondokea nambari 12. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul liman ma fi samawati wal ard. Qul, waambie Muhammad, waulize, liman ni kwa ajili ya nani, ma hivi vyote, fi samawati wal ard, vilivyoko mbinguni na ardhini, hivi vimekaa kwa ajili ya nani na nani kaviweka? Jawabu watakuwa hawana, utawajibia mwenyewe. Qul, waambie, lillah, hivi vyote vimekaa kwa ajili ya Allah. Kataba ala nafsihi rahma, amejilazimisha nafsi yake kukurehemuni. La yajma'annakum, atakukusanyeni, ila yaumil qiyama, katika siku ya kiyama au siku ya kisimamo, la raiba fihi, siku ambayo haina wasiwasi siku hiyo. Alladhina khasiru anfusahum, hakika wale walioziingiza khasarani nafsi zao, fahum la yu'minuna, wao hawaamini kabisa hiyo siku. Kul, waulize Muhammad, liman ni kwa ajili ya nani au ni vya nani, ma fi samawati, vyote vilivyoko mbinguni, wal ardhi, na vilivyoko ardhini, ni vya nani hivi? Aliyeviumba nani? Ni vya waungu wenu? Watakosa jawabu, wajibie weye. Kul, waambie, lillahi, vyote vilivyoko mbinguni na ardhini vimekaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kataba ala nafsihi rahma, amejiwajibishia nafsi yake kukurehemuni. Allah subhanahu wa ta'ala lamma khalaqa al-khalqa, baada ya kuumba viumbe, kataba kitaban indahu, akaandika maandishi yako kwake huko alipo, akasema inna rahmati sabaqat ghadabi, hakika rehema zangu zinashinda na inazitangulia hasira zangu. Allah ana hasira kubwa sana, lakini pamoja na hasira alizonazo kajiwajibishia rahma kuturehemu. Na lau kama si kwamba rahma ya Allah ni sabakat adhabi au inatangulia ghadhabu zake, ingekuwa hakuna kiumbe tena katika sayari hii. Lakini rahma ndiyo inafanya kazi mpaka tukawepo. Ingekuwa hakuna rahma, kuna ile ghadhab tu kwa tunayoyafanya kumfanyia, tungekuwa hatupo. Lakini amesema rahmati sabakat ghadhabi, rehma zangu zinashinda ghadhab zangu. Hata kama umefanya kitu gani cha kumkera Allah subhanahu wa ta'ala, basi kutokana na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala hakuadhibu pale pale, anakupa muda utubie, na hata kama haukutubia anakusubiri siku ya kiyama. Anasema la yajma'annakum, atakukusanyeni siku hiyo. Hii yote ni kwa sababu ya rahma. Kataba ala nafsihi rahma, amejiwajibishia nafsi yake kurehemu. Na dalili ya kwamba yeye ni mwenye rehma, asema la yajma'annakum ila yaumin la raiba fihi, ila yaumil qiyama, atakukusanyeni nyote, wakubwa wadogo, wenye nguvu wasio na nguvu, atakukusanyeni Ila yaumil qiyama, katika siku ya kisimamo ambayo la raiba fihi, ambayo haina wasiwasi siku hiyo uwepo wake. Hii neno aliposema la yajma'annakum pia ni katika dalili ya kuonyesha rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba aliposema kwamba ni vyake yeye alivyokuwa mbinguni na ardhini vya kwake, baada ya kuwa yeye ndio kaviumba, alafu akatwambia kwamba vyote vilivyoko ardhini na mbinguni, la yajma'annakum, atakukusanyeni katika siku ya kisimamo ambayo haina wasiwasi. Haya maneno haya ni indhari ambayo ni rahma kwetu, yani ni sawasawa na kwamba Allah anatuambia kwamba nimekuumbeni mimi, lakini mjue ishini mtavoishi, iko siku nitakukusanyeni kwangu na nitakulipeni kwa kila mnalotenda. Sasa indhari hii ni rehma kivipi? Kwa sababu mwanadamu akijua ya kwamba nitakavyoishi hapa kuna siku nitakusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nikikusanywa pale kwa ajili ya kuangaliwa nimeishi vipi, nimetenda nini, huyu mja ataishi kwa disiplini. Lakini lau ingekuwa hakuna kukusanywa, akajua mimi nimeumbwa na Allah, nimeletwa hapa, lakini nikiondoka hapa nimeondoka, hakuna kukusanya tena, ingekuwa dunia haikaliki, kwa sababu kila mmoja ingefanya atakavyo, akijua kwamba hakuna swali huko mbele kuulizwa yeye, hakuna hesabu ya kulipwa yeye, ingeishi atakavyo. Lakini pamoja na kwamba katuweka, anatupa indhari ya kwamba la yajma'annakum, atakukusanyeni. La yajma'annakum imekuja kwa lam ya qasam, atakukusanyeni katika liyaumin la yaum alqiyama, la yajma'annakum ila yaum alqiyama, atakukusanyeni katika siku ya kisimamo, la raiba fihi, siku ambayo haina mashaka, siku hiyo haina wasiwasi uwepo wake, itakuja tu, atakukusanyeni wote. Alladhina khasiru anfusahum, hakika wale ambao wamezitia hasarani nafsi zao, basi hao fahum la yu'minuna, wao hawaamini hiyo siku ya kisimamo, hawaamini wala hawamuamini Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qul, waambie, liman, ni vya nani, ma vyote vile, fi samawati wal ardhi, vilivyoko mbinguni na ardhini, nani aliyeviumba hivi? Jawabu watakuwa hawana, lakini kul, waambie, lillahi, hivi vyote ni vya Allah. Anawajibia mwenyewe katika jambo ambalo wenye wao pia walijua, kwa sababu mpaka makafiri wote Allah anasema wala in sa'altahu man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna Allah. Hata kama utawauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, makafiri, Allah anasema watakujibu Allah ndiye aliyeumba. Kwa hiyo kwa hili wanakubaliana wote, Mtume sallam au Waislamu na hata makafiri, twakubaliana kwamba liman fil ardhi lillah, ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kataba ala nafsihi rahma, amejiwajibishia nafsi yake kuwarehemu waja. La yajma'annakum, atakukusanyeni, ila yaumi alqiyama, katika siku ya kiyama, la raiba fihi, siku ambayo haina wasiwasi uwepo wake. Alladhina khasiru anfusahum, hakika wale walioziingiza khasarani nafsi zao, fahum la yu'minuna, wao hawaamini kiyama, hawaamini kumwamini Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walahu ma sakana, na ni vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ma vile vyote ambavyo sakana fil laili, vilivyotulia katika usiku ni vyake yeye. Walahu ma sakana, ni vyake yeye vyote vile vilivyotulia fil laili, katika usiku, wanahari, na mchana, vyote vinavyotulia usiku na mchana ni vya kwake. Wa huwa samiul alim, na Allah ni samiun, anavisikia viumbe vyake vyote vinapozungumza na vinapoongea na vinapomuomba, na alalimu, tena ni mjuzi kila kimoja akijua kilipo, ajua. Lahu ma sakana fi llaili wan nahar, Ni vyake yeye vile kutulia usiku na mchana. Kila kinachotulia usiku, kuna vingine usiku vinatulia ndo vinalala, vingine vyalala mchana havilali usiku. Usiku ni harakati. Basi vyote vile vinavyotulia usiku au mchana ni vyake yeye Allah. Tena wahuwa, yeye Allah samiu, anavisikia hivyo. Ikiwa sisimizi, ikiwa nyoka, awe nani, popote alipo Allah ni msikivu, avisikia viumbe vyake hivyo. Tena alalimu, na ni mjuzi, akijua kila kimoja kilipo. Ajua kwamba mimi binadamu nimeumba wangapi na nishaondoa wangapi na wamebakia wangapi, na leo nawataka kuwachukua wangapi. Anajua sisimizi wako wangapi na kila mmoja na makazi yake, ajua huyu yuko wapi na huyu yuko wapi, na hafanyi harakati yote ila anafanya biidhnihi. Alimun, anawajua wote. Hana ile sifa ya bidaya kama wanavyofikiria baadhi ya wengine. Wengine wana imani kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa ya bidaya. Bidaya ni Mwenyezi Mungu kuna vitu havijui, kaviumba, lakini baada ya kuviumba kavisahau, huvishtukia siku nyingine kwamba kumbe na huyu yupo, kumbe akalipo. Hana sifa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama taskutu min warakatin illa ya'lamuha, halianguki hata jani jonzani forest au msitu wowote ule, ila Allah ajua jani hilo limedondoka saa ngapi, na aujua huo mti uliodondosha ni upi, na ajua majani ya mti huo ni mangapi, na yamedondoka mangapi, yamebakia mangapi. Wama taskutu min waraqatin fi dhulumati albarri walbahri illa ya'lamuha, katika viza vya bara na baharini, ila Allah avijua hivyo. Kwa anaposema kwamba walahu masakana, ni vyake yeye vyote vinavyotulia laili wa nahar, usiku na mchana. Wa huwa samiu, ay samiu bikhalqihi, yeye ni mwenye kuvisikia vyote hivyo, vinaongea na vinazungumza, Allah avisikia vinavyozungumza. Na as-samiu al-alim, na pia ni mjuzi. Kul, waambie, aghaira Allahi attakhidhu waliya, hivi jamani, kinyume na Allah mimi nitafute mlinzi kweli? Yani nimuache Allah subhanahu wa ta'ala nitafute walia mwingine, mlinzi mwingine anilinde? Siwezi kufanya. Hili ni swali ambalo ndani yake lina tabkiti, masimango. Aghaira Allahi attakhidhu waliya, hivi mimi kinyume na Allah nitafute walii mwingine, mlinzi mwingine? Siwezi kufanya hicho jambo. Yani ni swali kwa maana ya tabkiti wal inkar, masimango na kukataa. Maana swali katika lugha ya Kiarabu na sio Kiarabu, hata Kiswahili linaweza likaja swali kwa maana nyingi tu. Unaweza ukauliza kwa maana unakataa. Yupo akunipiga mie? Unauliza mfano Yupo akunipiga, maana yake unakusudia, hutaki ujibiwe kwamba yeye yupo, maana yake unakataa, hakuna wa kunipiga mimi. Lakini unakuja kwa njia ya kuuliza, yupo wa kunipiga mimi? Ni swali kwa maana ya inkari, swali kwa maana ya kukanushwa, kwa maana hakuna wa kunipiga, lakini unaleta lugha ya kuuliza. Ndio kama hii. Saa nyingine waweza ulizia katika lugha ya Kiarabu maana tafhim, kwa maana ya kuonyeshea uzito wa jambo lenyewe, kwa maana si jambo la maskhara. Amma yatasaalun, wanaulizana nini hao? Hii kwa maana ya tafhim. Ni sawasawa na wewe na mimi, una kijana wako mdogo, alafu mtaani kuna mtoto mkorofi vibaya sana kwa kudunda wenzake, unamkuta mtoto wako anamchokoza yule, wewe unamjua yule, unajua kwamba amjua na jina lake na akaa hapo hapa jua, lakini unakuja kumuonyesha kwamba wewe unamjua, manake si wa kuchezea yule, wewe usichezee chezee yule, si mtu wa maskhara. Unaingia kwa lugha ya kumuuliza, kwa kumuuliza, hal ataka hadithu Musa, Na umeipata habari ya Musa? Si maana yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amuuliza mtume habari ya Musa ili amwambie, halafu Musa mtume ndio amwambie Allah habari ya Musa, yeye naijua imenijia. Ajua fika Allah kwamba habari ya Musa Muhammad sallam haijui, lakini amuuliza umeijua wewe habari ya Musa umeipata? Halafu yeye mwenyewe ndio anamwambia idhnadahu rabbuhu. Ni sawa sawa na wewe na mimi, ulitembea mjini ukakuta pengine virungu vimecheza huko, Allah tuepushe. Halafu unakuja huku mmeviona virungu leo vilivyocheza? Wajua si hatukuwepo, lakini unakusudia kututia hamu ili tukusikilize, wataka kutuelezea virungu vilicheza vipi. Kwa hiyo swali linakuja kwa namna nyingi. Sasa swali hili aghaira Allahi attakhidhu waliya ni swali la tabkiti wal inkar. Kwanza masimango na kukanusha, kwa maana kwamba anawasimanga kwanza, kama nyinyi mnataka mimi niingie na nyinyi kuwaomba waungu wenu, hicho kitu mie sifanyi. Lakini kukataa kwake anauliza swali, kul, waambie, aghaira Allahi attakhidhu waliya, hivi kinyume na Allah mie nifanye msaidizi mwingine? Manake sifanyi. Wakati yeye Allah fatiri samawati wal ardhi, ndiyo mvumbuzi aliyevumbua mbingu na ardhi, hakuna mfano aliyoiga sehemu. Yeye ndiye wa mwanzo kuvumbua na hakujatokea yote kutengeneza kitu kama hicho. Nimuache huyu kumfanya walia mlinzi wangu, nikafanye walinzi hao mnaotaka nyinyi visanamu sijui vidude gani? Wakati yeye fatira samawati wal ardhi, yeye ndiye mvumbuzi aliyevumbua mbingu na ardhi. Wa huwa yut'imu, na yeye ndiye anayeruzuku, anayelisha viumbe, viumbe vyote avilisha. Si jambo dogo hicho kitendo cha yut'imu, basi chaonyesha huyu Allah kweli, Allah kweli kweli. Maana Allah subhanahu wa ta'ala ametoa challenge katika Qudsi kuwapa binadamu, akasema in gharratka ghinaka, wewe kama unakupa ujeuri utajiri wako, kwamba umekuwa tajiri, wajiona tajiri sana, ndo unakupa ujeuri utajiri wako. Wewe tajiri gani? Hebu kama tajiri kweli, farzuku ibadi yauman, hebu waruzuku waja wangu kwa mchana mmoja tu, waruzuku waja wangu kwa mchana mmoja. Si tajiri wewe? Mchana mmoja tu waruzuku, uhakikishe binadamu wote wamekula, majini wote wamekula, nyoka wamekula, sisimizi wamekula, samaki baharini, yani wote waruzuku mchana mmoja tunakupa. Si tajiri wewe? Waweza kweli? Binadamu tuweze kuwalisha siku moja, huo mchana mmoja ushafilisika, na wengine tutabakia kulia, hujatupa kula. Allah kila siku awaruzuku hao. Tena kuna wengine la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha, hata kuitafuta riziki yao hawawezi, Allah awapa. Kuna viumbe haviwezi kutembea, vimekaa tu na Allah awapelekea riziki pale pale. We huoni maajabu? Mtizame mjusi, mtizame mjusi tu basi utaona Allah kweli ni raziku, yut'imu wala yut'amu. Mjusi ni mdudu atambaye, kula yake anakula vidudu vyenye kuruka. Haya wapi na wapi? Na yeye haruki, avipata wapi? Lakini anatumia tu amri ya Allah ya kuhangaika kutafuta riziki, basi hutoka akaenda kutafuta riziki, akajitega tu sehemu, basi Allah humpelekea visubisubi vile vinajikatiza katiza, vinajitia hashuo, vyajipitiza pale, yeye kwake ni ulimi tu, kachukua. Niache kumwabudu huyu, niabudu hivi visanamu sanamu vyenu? Hizi akili tope. Kulu, waulize Muhammadi, aghairu llahi attakhidhu waliya, hivi kinyume cha Allah mie nitafute walinzi wengine, hali ya kuwa yeye ni fatiri samawati wal ardhi, yeye ndiye mvumbuzi aliyevumbua mbingu na ardhi. Wa huwa yut'imu, Na yeye ndiye mwenye kulisha viumbe wake, mwenye kuruzuku viumbe wake. Wala yut'amu, na kiraa chengine wala yat'amu. Kuna viraa viwili hapo, kuna kiraa kama kilivyo wala yut'imu na kuna kiraa wala yat'amu, yote ni viraa. Wa huwa yut'imu, yeye ndiye mwenye kuruzuku, wala yut'amu, wala haruzukiwi au halishwi, yeye hahitaji kuruzukiwa. Au wa huwa wala yat'amu, wala hali. Sasa mimi nikafanya vinyenkera hivi, nikafanya walinzi ambao wao wenyewe mwaruzuku nyie, mchukua sadaka zenu muwapelekea wao, na wala kuweza wakifika pale zaliwa na nzi. Ndio kama kule Allah aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijamuumba jini na mwanadamu isipokuwa nimewaumba kwa kuniabudu tu. Ma uridu minhum min rizqi, sihitaji kwao mimi wanipe kula. Wama uridu an yut'imun, na sihitaji mimi wanilishe. Inna Allahu huwa arrazaku dhul quwwati almatin, hakika Allah yeye ndiye Razak, siyahul mubalagha, ndiye mwenye kuruzuku kweli kweli, tena dhul quwwati almatin, mwenye nguvu madhubuti. Razak anaruzuku, yani kupitiliza. Ndiyo maana mshairi mmoja akasema, waman dhanna anna rizqa yati biquwwatihi ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nisri, anayedhani kwamba riziki aipata kwa maguvu yake, basi ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri, wale ndege wadogo wadogo wasingekula chochote pamoja na ndege mmoja nasri mdogo sana hicho, hawasingekula, maana hawana nguvu, wengepata wapi wao kula? Haipatikani kwa maguvu yako, Allah tu anakula. Fakad razaka at-tayra wal-huta fil bahri, anawarzuku hata ndege na samaki baharini. Kwa hiyo Allah ni vyake yeye vyote vya ardhini na mbinguni. Wa huwa yut'imu, na yeye ndiye anayeviruzuku hivyo. Wala yut'amu, yeye haruzukiwi na wala hahitaji hicho kitu kuruzukiwa yeye. Kul, waambie, inni, hakika mimi, umirtu an akuna, nimeamrishwa niwe mimi awwala man aslama, niwe wa mwanzo katika umati huu wa kusilimu na kunyenyekea kwenye hilo. Katika umati huu mimi nimeamrishwa awwala man aslama, ndiyo niwe wa mwanzo wa kunyenyekea katika imani hiyo. Wala takunanna minal mushrikin, na nimeambiwa nisiwe mimi kabisa katika washirikina. Wala takunanna, musiwe kabisa minal mushrikina, usiwe katika makafiri. Almushrikina bimaana alkafirin, usiwe pamoja na makafiri. Kul, waulize tena Muhammad, inni akhafu in asaitu rabbi, mimi naogopa in asaitu rabbi, ikiwa nitamuasi Mola wangu, naogopa adhabu yaumin adhimin, ya siku kubwa. Hii aya ni mansukhu. Hii aya hii, kul inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yaumin adhim, hii aya ni mansukhu, imenasihiwa. Alhukmu wa baqiya alqiraa, hukumu yake imemasihiwa, imebakishwa kisomo. Nasikhi yake ni aya gani? Ni katika suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Hii ndiyo nasikh ya hii. Hii inasema mimi naogopa nikimuasi Allah atakuja kuniadhibu siku kubwa. Ile imekuja kufuta kwako hakuna Muhammadi, ushasamehewa yaliyopita na yajayo. Inna fatahna laka fathan mubina, tumekupa ushindi na ufathu ya wazi kabisa. Lengo la ushindi huu liyaghfira laka Allah, ili akusamehe Allah. Alishakusamehe Allah ma taqaddama min dhambika, yaliyopita katika makosa yako, wa ma taakhara, na yatakayokuja kama utafanya Allah, kama utafanya mathalan, amekusamehe. Kwa hiyo mtume si mtu mwenye kufanya fanya midhambi Lakini hata kama tuseme atokee afanye, tayari aya ishahukumu hata afanye, ashasamehewa. Kwa kama kasamehewa, hiyo hofu kwake vipi? Haipo, ila inabakia hofu ya kutuonyesha sisi kwamba tusibweteke. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshasamehewa yaliyopita na yatakayokuja. Tunaelewana jamani? Qul, ambie Muhammad, inni akhafu, mimi nahofia, naogopa jamani, in asaitu rabbi, ikiwa nitamuasi Mola wangu, naogopa nini? Adhaba, naogopa adhabu yaumin adhimin, ya siku kubwa kabisa, ni siku ya Kiyama. Man, yoyote ambaye yusrafu anhu, atakayeepushwa na adhabu hiyo ya siku ya Kiyama, faqad rahimahu, ama huyo kwa hakika amerehemewa kweli kweli. Allahumma jalna minhu. Man yusrafu anhu, yoyote atakayeepushwa na adhabu ya siku hiyo, faqad rahimahu, huyo kwa hakika amerehemewa. Ndio sawa sawa na ile aya Allah asemayo, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Wa man zuhziha anin nar, atakayeepushwa na moto, kwa maana ndio kaepushwa na adhabu, wa udkhila aljanna, akaingizwa peponi, faqad faza, huyo ndio aliyefaulu. Wama alhayatu dunya fil akhirati illa mataul ghurur, au kama qala Allah. Kuepushwa na adhabu siku hiyo, shekhe, ni kufuzu kukubwa sana. Huyo atakuwa ndio kweli karehemewa, ile rahma ya Allah itakuwa imempata kweli. Huku nyuma amesema kataba ala nafsihi rahma, kwa sababu ya rahma zake. Ndiyo maana Allah hata wale wenye kufanya makosa huwa yale makosa hayaondoshi, lakini huwasamehe kwa sababu ya rehma, wakiomba msamaha au wakifanya mambo yanayowajibisha kupatikana msamaha. Zote zile inaonyeshea rahmatullah. Na ndiyo maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku moja, ingia peponi kwa matendo yenu, hamna matendo ya kukuingizeni peponi, pepo ni ghali sana. Wakamuuliza, wala anta ya Rasulullah, hata wewe pia Rasulullah hautoingia peponi kwa matendo yako? Maana tukuona wewe unaabudu sana, si kweli, hatuna ibada, lakini wewe unasimama kwenye ibada mpaka miguu inavimba, hata wewe pia. Akasema hata ana, hata mimi pia sitoingia kwa matendo yangu, matendo yangu hayawezi kuniingiza peponi. Pepo ni kitu kikubwa, kina thamani, vitu vyake vyote ni dijitali au zaidi ya dijitali. Si maskhara. We unaambiwa pepo moja tu, mapana yake ardhuha samawati wal ard, mapana yake ni kutoka hapa ardhini mpaka kule mbinguni. Na mbinguni sio pale unapoona wewe na mie, pale ndio mwisho wako wa kuona, sio mwisho pale. Kawaida ya jicho likifika mwisho wa kuona hutengeneza wingu. Ni mwisho wa kuona kwako, jicho lako laona pale inatengeneza bulu, ukasema mbingu ile. Sipo kabisa, jicho lako wala halifiki kuona huko bado. Pale unapoona ubuluu wewe ndiyo mwisho wa kuona kwako. Na ndiyo maana hata ukiacha acha kutizama huku juu, hata kaa pahala tambarare utizame huku, basi kama tambarare wafika pahala pia waona wingu huku. Kataeni ama wingu yako hivi yako chini. We ukisafiri mathalan kama uenda Dar es Salaam au Pemba, pale katikati ukifika, hebu angalia huku na huku, utaona mawingu yameingia baharini. Ukitizama kuna wingu liko mbele yako baharini, limeingia limezama pu. Ni kweli? Ndiyo mwisho wa jicho lako, huwa mwisho wa kuona jicho lako latengeleza kitu kinaitwa mbingu, lakini pale sio mwisho. Jicho dhaifu sana. Kwa hiyo pepo upana wake tu ni kutoka mbinguni mpaka ardhini, hayo mapana tu, marefu sijui yakoje. Shekhe, wewe eneo hilo ukalinunue mfano leo wachilia mbali eneo hilo, hichi kiwanja cha msikiti tu, hichi kiwanja cha msikiti kisiwe hapa Makondeko, Kiwe ile miji mnaita ya kidijitali ile, iwe kiko katika sehemu ya plani plani, wewe waweza kukinunua hicho kiwanja? Sio nyumba iliyojengwa, kiwanja tu. Shekhe, kiwe ni changu mie, unipe hivyo viswala vyako, ibada vyako, bado sikuuzi. Maana huna viibada kitu tu. Una ibada ngapi? Tatu, huna zaidi. Una sala, sala yenyewe unaswali, wakopa umo umo kwenye sala, waiba umo umo, wapanga mipango ya kuiba umo umo, huku unaswali. Kesho wapi dili? Kesho wapi? Kesho nikenda kule bosi sitaki anitese bwana, sikubali mshahara ule. Ndani ya sala ndio ibada tulionayo hiyo. Na ya pili mfunga, kifika Ramadhani mpaka Ramadhani. Funga yenyewe wafunga ndio hivyo hivyo, mara wasengenya, waangalia so yaliokuwa hapa sikuangalia. Futari zenyewe za kusomesha watu, unasema ngoja nikamsomeshe mtu mpate futari. Nikisema kusomesha mwanielewa nyie. Unampiga darasa. Huna ibada nyingine zaidi ya hiyo. Kama ipo ni hii ya kubeba kitabu ukaja hapa msikitini ukasikiliza kusoma, au kwenda kusoma unapokwenda kusoma. Nyingine ipi ibada nyingine ufanyayo? Na adhkari, eh? Sadaka. Wachache hao. Na hiyo sadaka utoayo, kama wewe mwenye kutoa pia anatoa bilmanni wal adha, anatoa kwa masimango na maudhi. Na alio hakutoa kwa masimango na maudhi, basi tayammamul khabith, anakusudia vile vibaya ndo atoa sadaka. Ubwabwa kesha kula ndani mwake mpaka ushabakia ushamshinda, ndio sasa afikiria, wapeteni watoto muwape, njoo mtoto. Vile vibaya vibaya she, ukitaka kutoa nguo ushavaa mpaka huipendi tena wewe, ile huipendi ndio unasema watoa sadaka. Sasa she viibada hivi mimi nikakupe kiwanja changu cha plani kwa ibada sikupi. Sikwambii pepo litokalo hapa mpaka uko mbinguni. Tena ndani ya hilo pepo maeneo kuna makasri ya majumba yaliyokuwa ya kidijitali, ghurafu min fawqiha ghuraf, magorofa juu magorofa, magorofa, magorofa mabnia, kusuruha dhahabu, majumba yake ni dhahabu. Walmisku tinatuha, mchanga wake ni miski. Wasafaranun khashishun nabitun fiha, zafarani ndiyo nyasi zilizooteshwa mle. Chini yake tahta al-anhar min labanin musaffa, min ma'in lam yataghayyar ta'amu, maziwa, mito chemchemu ya maziwa, asali, maji, sehe tajiri. Kwa swala zako hizo. Mie huwa napiga mfano huu, siwavunji moyo, hatuvunjani moyo, tunaelezana uhalisia ulivyo. Mimi huwa napiga mfano huu, ni sawa sawa na mtu ana malengo ya kununua ndege, tena sio chata, ndege, halafu akaweka kibubu chake kila siku atia mia mia. Sasa shekhe, mpaka ifike hiyo thamani, inawezekana ukafika kuondoka ulimwenguni bado hujaitimiza thamani yake. Mimi huwa napiga mfano huo, maana ilo pepo si maskhara na sio moja. Mtu atakayepata pepo, anayepata pepo anatinga na pepo hizo mbili. Kuna pepo moja ya kwa sababu ya kutekeleza amri, pepo moja kwa sababu ya kukatazika na makatazo. Waliman khafa maqama rabbih jannatan, kwa yule ambaye khafa maqama rabbih, aliyeogopa kusimamishwa na Mola wake, ana jannatani, mapepo mawili, moja la taa, moja la kukatazika. Na hayaishii hapo, yategemea na utiifu wako. Ukiwa mtiifu zaidi, Allah asema wa min dunihima jannatan, na ukiachia hizo mbili kuna mbili nyingine. Shekhe, kweli ukazipate hiyo moja tu eti ukaipate kwa hiyo ibada, waijua mwenyewe ibada zako, bali linsanu ala nafsihi basira. Ndio maana Mtume akasema hakuna mtu ataingia kwa ibada zake, akasema hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa Allah anifunike ile rehema yake ile.
Wewe na mimi tutakuwa tujipinde ili tupate hiyo rahma. Kwa Kiswahili sahihi twasema huruma, kwamba ujitahidi mpaka Allah akuhurumie tena. Huyu mja wangu maskini kajitahidi lakini ndo hana nauli maskini, lakini ajitahidi, kakimbilia daladala mbio, kajitahidi kufika pale, maskini hiyo imemkimbia. Akuhurumie kwamba sasa hakuingizi kwa juhudi tu, lakini si kwamba zile vitendo vyako ndio vyatosha. Jamaa, sijui mnifahamu? Nimesema hatuvunjani nini moyo, maana yake tujitahidi ili Allah apate kuleta ile rahma, huruma, kwamba akuone kwamba mja wangu mashallah anajitahidi. Kwa ile juhudi yako ulionayo, Allah afunike rehma, akuhurumie, akugaie hicho kitu. Allahumma janna minhu. Kwa hiyo man yusrafu anhu, yoyote atakayeepushwa na adhabu ya siku hiyo, yaumaidhin, siku hiyo, fakad rahimahu, huyo ndiye aliyerehemewa kweli. Wadhalika alfawzu almubin, na kuepushwa na adhabu hiyo huko ndiyo kufaulu kuliko kuwa wazi kabisa. Yani kufaulu kuliko kuwa wazi ni kuepushwa. Ukishaepushwa na adhabu huko shekhe, kwa sababu hakuna makazi mengine, makazi mawili tu. Ukiepushwa na huku ujue ni huku. Umeepushwa kwenda kushoto manake ni kulia peponi. Ukiepushwa kulia manake motoni. Allah atulinde. Hakuna option nyingine, ni moto ni pepo. Kuna makazi ambayo si ya muda, ni ya Arafi, hayo hayana makazi marefu. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin, na Allah akiamua kukuletea dhara. Wa in yamsaska Allah, na iwapo Allah ataamua kukuletea dhur, bidhurri, dhara, pengine maradhi au mtihani wowote kaamua kukuletea, basi fala kashifa la, hakuna awezaye kuondoa mtihani huo illa hu, isipokuwa mwenyewe. Ndio ile la mania lima a'taita wala mu'tiya lima manata. Wa in yamsaska Allahu bidhurri, Allah akitaka kukupa dhara, fala kashifa lahu, hakuna atakayeweza kukuondoshea tatizo hilo, illa hu, ila Allah mwenyewe ndiye anayeweza kuondosha, si mwingine. Kwa hiyo ukipata tatizo, ina maana mkimbilie yeye, msikitikie mwenyewe, akuondoshee mtihani wake. Ndio ile la malja illa, nasema la manja wala malja min Allah illa ilayhi. Hakuna cha kumuokoa mtu wala hapana pa kukimbia mtu kumkimbia Allah, ila ukitaka mkimbia Allah ukimbie huko huko kwake yeye, umkimbilie yeye, ukaanguke mbele yake, usikitike, ulie. Hapo ndio kweli utamkimbia, akuhurumie, akusamehe, akuondoshee mtihani wake. Lakini hauna pa kukimbilia. Fala kashifa la, hakuna wa kumuondoshea mtihani huo illa huwa, isipokuwa yeye. Wa in yamsaska bikhairi, na Allah akitaka kukupa jambo la kheri, fahuwa ala kulli shay'in qadir, yeye juu ya kila kitu ni muweza. Akiamua kukupa tatizo hakuna kuepusha ila yeye, na akiamua kukupa kheri, yeye juu ya kila kitu ni muweza, aweza akakupa. Na vile vile akiamua kukupa kheri hakuna wa kuweza kuizuia kheri hiyo. Fahuwa ala kulli shay'in qadir. Wa huwa al-qahir, yeye ndiye mwenye kulazimisha. Al-qahir, yeye ndiye mwenye kudhalilisha. Fahuwa al-qahir, yeye ndiye mwenye kulazimisha. Yani kullu shay'in al-qahiru billah, kila kitu kinadhalilika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fauka ibadihi, yeye yuko juu ya waja wake. Juu gani? Ajua mwenyewe. Ala al-arshi istawa.
Fauka ibadihi, yuko juu ya waja wake. Wa huwa, lakini yeye pamoja na yote, alhakimu, ana hikima, hafanyi tu matendo yake kibubusa bubusa, kwamba labda kaamua kufanya hivi, kaamua kumpa huyu, kama alivyosema, akiamua kukupa tatizo hakuna wa kuondosha na akiamua kukupa kheri pia hakuna wa kuweza kuzuia. Yeye anaweza kila kitu. Basi yeye alhakimu ayafanyayo kwa hikma. Anayempa tatizo anampa tatizo kwa kujua kwamba huyo anastahiki kupewa tatizo, na anayempa kheri ampa kwa kujua kwamba huyo astahiki kupewa kheri. Kwa wakati mwingine tusikae tukasikitika ukajiona wamuona mtu ankupita na Prado shekhe, unakasirika, unaona mi Allah hajanipenda, kwani hajanipa mie kitu kama kile. Shekhe, Allah ni hakimu, ana hikima. Wewe kesha kuona na mimi, ili tumtaje yeye tuwe na hali hizi tulizo nazo. Lakini keshaona kwamba we hakuna kheri kupewa bwana. Siku ukipewa we utageuka kile kisa maudhu kile tunachokitaja cha Thalaba. Hata msikiti utakuwa paa huu. Time zote uko hapa tu. Vipi? Hey, container ishafika. Alafu ambia ile container wasipasue leo bwana, kesho bwana. Time zote uko hivi. Mzigo bwana, ile beli kule vipi? Ile imepinduka. Sasa muda wa ibada huna. Wewe tizama msikiti mzima, sijui lakini pengine wa matajiri humu. Lakini mimi sifikiri. Labda Sheikh Mula. Wana time hiyo kwanza ya kuja akae sijui abebe msafu akamate kitabu hivi. Yeye sasa hivi ana simu zake za kupiga wapi wapi wapi, apokea ripoti ya mzigo umefika wapi na uko wapi. Meli sasa hivi ishafika, iko Somalia inakatakata. Maharamia hawajaiona hapo. Kwa hiyo anajua kwamba mimi na wewe akitupa ndio tumekimbia. Na kuna wengine shekhe wakipewa ndio wanapomjua Mungu. Hawezi kustahimili shida hata siku moja. Namkumbuka mie kuna mama mmoja alikuwa jirani yetu kipindi hicho, mimi hata sijaoa, nakaa Mwembe Makumbi huko. Huyo mama alikuwa anauza bofulo, ni mjane, alafu alikuwa Mkristo kasilimu. Bwana, siku moja binadamu akorofi, yule mama mjane wa Mungu na ni mgeni kwenye Uislamu, kesha kusanya tena Ramadhani, kesha kusanya vipesa pesa vyake bwana, kaingia mwizi kaiba mchana. Yule mama alilia akatukana huyo, Mungu, mimi kufunga kote, yani unione unaacha watu wananiibia, basi sifungi tena mimi. Maana kwamba vile anamkomoa yeye. Nimeingia kwenye dini yako Ramadhani nzima nafunga, halafu watu hawajaniibia, maana wewe uko wapi? Wengine hawawezi kupata shida shekhe, wakipata shida ndio wanakimbia wao. Kwa hiyo Allah alhakimu, yani hakimu fi afalihi, ni mwenye hikima kwenye matendo yake. Anapofanya jambo afanya kwa hikma maalum. Al-khabir, na ni mwenye habari, anajua kila kitu. Vitendo vyake ni vya hikma, na al-khabiru ana habari ya yote myafanyayo, ye Allah ana habari nayo. Qul ayu shay'in akbaru shahada qulillah shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquranu liundhirakum bihi wa man balagha a innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra qul la ashhadu qul innama huwa ilahun wahid wa innani bari'un mimma tushrikun. Aya hii kuna riwaya imesimliwa katika sababu yake ya kushuka. Ruya Imesimliwa ya kwamba anna alyahud anna ruasau Makkata, hakika viongozi wa Maka, qalu linabii sallallahu alaihi wasallam, walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimwambia nini? Ma nara ahadan yusaddiquka Muhammad, kwa nini wewe watuambia wewe mtume, lakini mbona hatukioni chochote ambacho kinakusadikisha wewe? Bima takulu, katika hacho usemacho, hatuoni kitu kinachokusadikisha. Min amri risala, katika mambo ya ujumbe wako kwamba ni mtume, hatujaona dalili yoyote na hakuna yote anayekusadikisha wewe kwamba kweli wewe ni mtume. Wakad saalana anka, na tumewauliza kwa sababu yako wewe Mayahudi wa Nasara, tumewaulizia, maana watuambia sijui umetajwa kwenye vitabu vilivyopita fi Taurati, tumewauliza Mayahudi na Manasara. Fazamu, tulipowauliza wamedai ya kwamba anna an laisa min amri risala, an laisa laka indahum dhikru, ya kwamba hakuna kwenye vitabu vyao wao wewe kutajwa, haujatajwa. Wewe unasema kwamba wewe maktubatun indahum, si ndio? Umetajwa, umeandikwa kwenye vitabu vyao. Tumewauliza Mayahudi na Manasara, wanasema wao kwenye vitabu vyao wewe haujatajwa humo, wala sifatun, hata sifa moja yako haikutajwa kwenye vitabu vyao. Faarina, hebu tuonyeshe mwenyewe Muhammad, man yushhidu laka, nani shahidi wako wewe ambaye anashuhudia annaka, ya kwamba wewe rasulu ni mtume kweli, kama tazaamu, kama unavodai mwenyewe. Hebu tuonyeshe ni nani ambaye anakusadikisha, mwenye kukushuhudia wewe kwamba wewe ni mtume wa kweli. Maana wao wanakataa, tumewauliza kwenye vitabu hivyo, wasema hakuna wewe sifa yako hujatajwa, wala hakuna sifa yako hata moja kule. Fa anzala Allah, ndio Allah akashusha hii aya akasema, qul, waambie, ayu shay'in akbaru shahada, nyinyi mnafikiria ni kitu gani kilichokuwa ushahidi mkubwa zaidi? Ayu shay'in, ni kitu gani hasa akbaru shahada, kilichokuwa kikubwa zaidi kwa ushahidi? Waulize, jawabu atakuwa hawana. Wajibie weye, kulillah, waambie shahidi mkubwa wa kushuhudia kuambia mimi ni mtume wa Allah ni Allah mwenyewe. Hakuna shahidi mkubwa kuliko huyo. Yeye anashuhudia kwamba mimi ni mtume wake. Kulillah, waambie Allah ndiye shahidi. Kulillahu shahidun baini wa bainakum, waambie kwamba Allah ndiye shahidi mkubwa kati yangu mimi na nyinyi. Wa uhiya ilayya, na pamefunguliwa wahai kwangu, hadha alqurani, nimefunguliwa mimi kupewa Qurani hii, nimeletewa makusudi, lengo liundhirakum bih, ni kuonyeni kwa kupitia Qurani hiyo. Wa man balagha, na nimuonye kila ambaye itamfikia Qurani hii. Halafu nikuulizeni, a innakum latashhaduna, hivi hakika nyinyi mnashuhudia anna ma'allahi alihatan ukhra, ya kwamba pamoja na Allah kuna muabudiwa mwingine. Nyinyi mshuhudia hilo? Kul, waambie la ashhadu, nyinyi kama mnalishuhudia hilo, mimi hilo sishuhudii, kwamba pamoja na Allah kuna muabudiwa mwingine. Nyinyi kama mnalishuhudia hilo, mimi kwangu hilo hakuna. Kul, waambie innama, hakika si vinginevyo, huwa yeye Allah ilahun wahidu, ni muabudiwa mmoja tu. Wa innani bariun, na hakika mimi niko mbali, najitenga kabisa, mimma tushirikuna, na yote mnayomshirikisha nayo, mimi siko pamoja na nyinyi. Kul, waulize Muhammad, Ayu shay'in akbaru shahada, ni kitu gani kilichokuwa kikubwa zaidi katika ushahidi? Yani na vile vile, na hii ni swali kwa maana ya tabkiti wal inkar, eh? Ni swali kwa maana ya kuwasimanga na kukanusha, kuonyesha kwamba hakuna shahidi mkubwa zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Kulillah shahidun baini, Allah ndiyo shahidi baina yangu wa bainakum, na nyinyi. Wa uhiya ilayya hadha alquranu, na pamefunguliwa kwangu kupewa Qur'ani hii, wahai wa Qur'ani hii, liundhirakum bihi, ili nikuonyeni kwa kupitia Qur'ani hii. Wa man balagha, na kila ambaye imemfikia Qur'ani ni muonye. Qul ayu shay'in akbaru shahada, waulize uambie ni kitu gani kilichokuwa shahidi mkubwa zaidi. Yani sana kusema kwamba hakuna kitu chochote katika ushahidi ambao ni ushahidi uliokuwa mkubwa zaidi isipokuwa Allah peke yake ndio shahidi mkubwa. Kul, waambie lillah, kulillah, waambie shahidi mkubwa zaidi ni Allah kuliko chochote kile. Allahu shahidun baini, yeye Allah ndiyo shahidi kati yangu mimi, wa bainakum, na nyinyi, anayeshuhudia kwamba mimi ni mtume wake. Wa uhiya ilayya, na pamefunguliwa wahi kwangu, hadha alquranu, kupewa Qurani hii, liundhirakum bihi, ili nikuonyeni kwa Qurani hii, wa man balagha, na kila iliyomfikia Qurani ni muonye kwa Qurani. A innakum, hivi nyinyi kweli, latashhaduna, mnashuhudia kwamba anna ma Allahi, ya kwamba pamoja na Allah alihatan ukhra, kuna waungu wengine. Kul, waambie kama mashuhudia nyinyi, la ashhadu, mimi hilo sishuhudii kwamba kuna Mungu mwingine. Kul, waambie innama, hakika si vinginevyo, huwa ilahun wahidu, yeye ni muabudiwa mmoja tu. Wa innani bariun, na hakika mimi niko mbali, najiepusha kabisa, mimma tushirikuna, na yale mnayomshirikisha nayo Allah. Alladhina atainahumul kitaba, wale waliopewa vitabu. Nyewe mnasema tu kwamba tumewauliza Mayahudi na Manasara kuhusiana na wewe, wasema hujatajwa kwenye vitabu vyao, sijui hakuna hata sifa moja. Na kwambieni hivi, alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tumewapa vitabu kina Taurati na Injili na chenginecho, yaarifunahu, wanamjua Muhammad vizuri kuwa ni mtume wa Allah, kama yaarifuna abnaahum, kuliko wanavyowajua watoto wao. Wamjua Muhammad vizuri kwamba ni mtume wa Allah kama kuliko yaarifuna abnaahum, wanavyowajua watoto wao. Unaweza ukasema mtu kweli aweza kumjua Muhammad kuliko anavyojua mwanawe? Ehe, kuna sahaba mmoja akiitwa Abdullah bin Salam, alikuwa Mkristo na katika watu waliokuwa yani wenye taaluma, waliokuwa wasomi wakubwa wa vitabu vya nyuma. Aliposilimu kuingia kwa Islam, siku moja Sayyidina Umar alimuuliza akamwambia, Qur'ani imesema alladhina atamul kitaba, wale tuliowapa elimu katika vitabu vya nyuma, yaarifunahu, wamjua Mtume Muhammad, kama yaarifuna abnaahu, kama kuliko wanavyowajua watoto wao. Ni vipi bwana mkubwa? Akamwambia ni kweli. Anasema mimi nilikuwa namjua Muhammadi kuliko ninavyomjua mwanangu. Akaulizwa na Umar, kivipi? Akaambia yeye Muhammad nilikuwa najua uhakika kwamba ni mtume wa Allah, lakini mwanangu sina uhakika, mama yake tu kanambia mwanao, sijui alichokifanya huko mbele. Au tuna uhakika huo? Si twajigamba tu mwanangu akafanana na mimi, wajuaje? Pengine ulichangia kachangia mwingine, limetoka sura tu la kwako. Kwa hiyo mwanangu simjui uzuri, sina uhakika, lakini Muhammad yani 100% nilikuwa nina uhakika. Ndio hiyo alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tuliowapa kitabu, kwa maana tuliowapa elimu ya kufahamu vitabu vyopita, yaarifunahu, wamjua huyo Muhammadi vizuri kuwa ni mtume wa Allah, kama yaarifuna, kuliko wanavyowajua abnaahum. Kwa hiyo kusema sijui wameulizwa, wasema sijui hajatajwa, si kweli, si kweli. Wamjua vizuri.
Na sifa zake zote wazijua. Na uthibitifu wa haya, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka kama sikosei 9, anakwenda safari na ami yake Abu Talib kwenda kwenye biashara. Alipofika kwenda Sham, njiani kakutana yule rahib. Yule rahibu alipomuona tu yule kijana akamuangalia, akaona huyu mbona kama ndi mtume wenyewe tulioambiwa. Akataka kuthibitisha hilo, kukinai hilo, ili aangalie vizuri afanyeje. Akaona acha niwapokee hawa. Akawapokea bwana Abu Talib akapokewa na mwanawe. Wakati wasafiri wengi wampita hawajapokewa, akapokewa yeye na mwanawe. Bwana karibu bwana. Yeye mwenyewe shanga, ugeni huu vipi? Karibu nyumbani bwana, pumzika kidogo, mkapate kula kidogo. Kumbe jamaa anataka kujiridhisha zaidi. Akawaalika kwake, akawaandalia chakula, wakakaa wanakula, yeye huku anapekua pekua baadhi ya dalili ambazo kaziambiwa kwenye vitabu vyao, na akazithibitisha zote. Akabakia moja ya alama ya muhuri kwenye bega la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa anahangaika hangaika kuzunguruka nyuma kuangalia kama kwamba Mtume kamjua, akamfunulia hivi, akatizama. Alipomaliza akamuuliza Abu Talib, mzee nikuulize. Niulize bwana, huyu kijana nani yako? Asema mwanangu. Ambia usinitanie bwana. Mwanangu. Mwanao vipi? Haiwezekani. Huyu mwanangu si kweli, usinidanganye, huyu lazima babake ashakufa. Mtoto wa ndugu yangu. Sasa unaniambia mwanao vipi bwana? Ambia huyu lazima babake ashakufa, kwa sababu ishatajwa huko kwamba huyo mtume atazaliwa akiwa yatima. Wewe unaniambia mwanao, mwanao vipi? Akamwambia bwana mkubwa, nakuomba, una safari wenda, lakini nakuomba katisha safari, mrudishe huyu kijana, kama kwenda uende peke yako. Huyu ukenda naye mbele, kuna Mayahudi huko waliosoma kama nilivyosoma mie, wakimuona watajua kwamba huyu ni mtume. Na Mayahudi wana kileo cha kuwaua mitume, wamsubiri kwa hamu wamuue, wakimjua huyu, wakimuona wakamjua kama nilivyomjua mimi, watamuua. Rudi naye kumnusuru mtoto huyu. Abu Talib ikabidi ageuze safari arudi. Ni kwa sababu gani? Maktuban indahu fi Taurati wal Injili, ameandikwa kwenye vitabu vyao, kwenye Taurati na Injili. Sasa wale wanaosema sisi tumewauliza, wanasema hujatajwa hata sifa moja, ule ni uongo tu. Alladhina atainahumul kitaba yaarifunahu, wamjua vizuri kama yaarifuna abna, kuliko wanavyojua watoto wao. Watoto hawana uhakika uzuri. Maana saa nyingine mtoto wakaa mwenyewe wamtazama, mwenyewe ajiuliza, huyu wangu kweli au nimegaiwa? Samahanini, lakini Muhammad hana wasiwasi kuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina khasiru anfusahum, hakika wale waliozitia khasarani nafsi zao, fahum la yuminuna, wao ndio hawataki kumwamini Muhammad. Lakini si kwa sababu hajatajwa, hawataki tu. Na mtu akishasema sitaki, una la kumwambia. Lakini wamjua vizuri kwa sifa zake zote, mpaka atokapo, wapi atatoka, yote wajua, mpaka sifa zake. Salman al-Farisi kwa mfano, Salman al-Farisi na yeye katika kusilimu kwake alimjua mtume kupitia nini? Kupitia hayo hayo. Salman al-Farisi baba yake alikuwa ni katika waheshimiwa waliokuwa wakiabudia moto, na Salmani alikuwa apendwa sana na baba yake. Alifungiwa ndani na baba yake ili asije akatoka nje akaja akapotoshwa koja kuachishwa dini yao ya kuabudia mioto. Na baba yake alikuwa ni tajiri sana. Salmani akawa kila siku akavidirishani asikia sikia watu wataja dini, akawapenda zile dini nyingine kuliko ya kwao. Ile ya kwao ya kuabudia moto akawaona hii si dini. Akatafuta njia, akapenya, akatoroka. Akakumbana na mchungaji mmoja wa zama hizo. Akaona dini ile kidogo ina muelekeo si kama ya kwao, akapenda. Akakaa naye, akasoma pale. Lakini aliposoma akaona kwamba dini Iko vizuri, lakini yule shekhe wenyewe akamwona ni mtu mmoja mkorofi kupitiliza. Alipokufa akatafuta mwalimu mwingine, akenda akamkuta huyo mwalimu, yeye mashallah yuko vizuri, akakaa naye akasoma. Aliposoma karibu na kufa, huyu mwalimu akamwambia Salman, kaambia mwanangu na mwanafunzi wangu, mimi niko karibuni kuondoka. Akamwambia sasa mwalimu, mimi nimetembea, nishatembea, kuna mwalimu fulani kule nimeona vituko vyake, asemayo tofauti na afanyayo. Wewe nimekukuta mashallah uko vizuri. Sasa wewe ukiondoka, mimi labda pengine wamjua nani shekhe mwingine ambaye labda unihusie kwamba nikitoka kwako ukiondoka nende kwa nani? Akamwambia mwanafunzi wangu, kwa kweli hapa wote ndio wao matapeli tapeli tu, labda kuna shekhe mmoja pahala fulani. Akamwambia huyo yuko vizuri. Alipofariki shekhe wake akaenda kwa huyo, akakaa naye akamkuta kweli yuko vizuri, akasoma pale dini ya Kinasara ile ambayo haijabadilishwa ilikuwa. Na yeye akafika pahala akamwambia Salmani, mimi niko mwishoni kuondoka ulimwenguni, wanihusia wapi shekhe? Akaambia sasa hivi dunia iharibika, hakuna hata mmoja, waliobakia ndo wao wao, hakuna shekhe mmoja aliyekuwa yuko vizuri, wote ndo wao matapeli tu. Lakini usipate tabu, hizi zama zishakaribia tayari za kuna mtume ambaye tumebashiriwa atakuja. Zama ni hizi, huyo mtume itakuwa tayari shafika. Niambie apatikana wapi? Akaambia huyu mtume atoka Parani kwenye majabali meusi, manake Maka na Madina. Zama tayari ni hizi, we fanya utaratibu wako ufike maeneo hayo tu, basi utampata huyo huyo. Naam, yuko vizuri sana. Sasa Salman al-Farisi akaanza kuhangaika, nafanyaje mie, nafika wapi huko, na sijai kwenda, sikujui. Kule kwao alipokimbia, alikimbia na kingamia chake kimoja, akawatafuta wafanyabiashara wanaosafiri kuendea huko Madina, Madina huko Shamshamu huko, akawaambia jamani, mwenda wapi? Sisi tunaendea huko. Akaambia naomba na mimi mnichukue huyu ngamia wangu nakupeni nyie kama nauli ya munibebe tu mkanitupie huko huko. Wakachukua ngamia wakamchukua, wakafika vile wakamuuza, wakamfanyia mtumwa, akaingia utumwani. Lakini kule kwa yule shekhe alikoondoka alishaambiwa mtu mwenyewe yuko hivi na sifa zote kishapewa. Huyo bwana atakuwa anakula zawadi, lakini zaka hali, sadaka hali, kapewa sifa zote. Akaingia kwenye utumwa, lakini kaenda kuuzwa Madina tena. Kishafika Madina kauziwa kule kule. Siku yuko kwenye mtende anakata tende, na bosi wake ndio yuko chini ya mtende. Kaja jamaa na muhadisi ya bosi wake pale. Kipindi kile mtume ndio keshahajiri keshakuja Madina. Eh bwana, wajinga kweli kweli hawa. Haki vipi? Wamekusanyika hati Madina nzima imekusanyika, kuna mtu ati ajitia utume eti kaja ati ajitia mtume yeye. Salmani huko juu huko akata tende asikiliza. Ndio huyo kishakuja, wamekusanyika hapo. Salmani asema nilipigwa na unyong'onyevu, maana ndio mtu nimtafutaye, nikajikuta siwezi kushika, akadondoka kwenye mtende chini, na bosi huko chini pale, kamdondokea yeye. Kamdondokea chini. Pumbavu mkubwa wewe, sijui na hivi na hivi, nenda kurudi juu. Kienda zake juu, kavuna vuna tende. Muda ulipoisha akachukua na kikocha kimoja cha tende, akaondoka zake, kapenya penya, naye akasogea sogea huko watu walikokusanyika. Alipokwenda akakuta kuna mtu kazongewa, akaenda akazunguruka zunguruka kumwangalia, akaona zile sifa alizopewa anaziona kweli, akataka kuhakikisha sasa. Akachukua kile kitawi cha tende kimoja akakikata, akamwambia hii sadaka yangu kwako. Akapokea, alipopokea akawapa Waislamu, jamani, sadaka mmepewa hii mle. Akaona hajala, kwa sababu nimesema nini? Sadaka. Akachukua, hii bwana zawadi yangu kwako. Akapokea, akachukua kala. Kaona ndo hapa hapa. Ndiyo mwanzo wa kukutana na Nabii Muhammad, kwa sababu alishatajwa, wanamjua watu walikuwa. Kwa hiyo alladhina atainahum alkitaba yaarifuna, anasema alladhina Alladhina atahumul kitaba, waliopewa kitabu, yaarifunahu, wamjua vizuri huyo, kama yaarifuna abnahum, kuliko wanavyojua watoto wao. Alladhina khasiru anfusahum, ama hakika wale walioziingiza khasarani nafsi zao, fahum la yuminuna, wao ndio hawataki kuamini. Kutokumwamini mtume ni kujitia mwenyewe khasarani. Waman adhlam, na hakuna dhalimu mkubwa zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko mwenye kumsingizia Allah uongo. Huyo katika dhalimu mkubwa ni huyo mwenye kumsingizia Allah uongo. Pengine kasoma kitabu cha Taurati ai Injili, akaona Muhammad katajwa, yeye akasema uongo, hajatajwa. Au ambaye si mtume akajisema yeye mtume katumwa na Allah. Huo ni uongo wa kumsingizia Allah. Waman adlam, hakuna dhalimu mkubwa zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko mwenye kumsingizia Allah uongo. Au kadhaba biayatihi, au akakadhibisha aya zake. Innahu, hakika, la yuflihu dhalimun, hawawezi kufanikiwa madhalimu. Madhalimu hawawezi kufanikiwa. Waman adlam, hakuna dhalimu mkubwa zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko mwenye kumsingizia Allah uongo, au kadhaba biayatihi, au akazikadhibisha aya za Allah. Innahu, hakika, la yuflihu dhalimun, hawawezi kufanikiwa madhalimu. Inshallah kituo ndo hicho. Inshallah tuwekeni hapo darsa. Inshallah inayokuja tutaingia aya nambari 22. Naam, kuna swali?